Pastor Ezekiel ambaye ndio pastor mwaminifu katika hii nchi amepata nini? Amepata prophecy kwamba kuna kiongozi wa Kenya mkubwa sana ambaye anaenda kukufa, lakini anashindwa kumpigia simu kwa sababu hawezi chukua simu yake. Hiyo ndio prophecy ya nani? Ya Pastor Ezekiel. Na tunajua Pastor Ezekiel akisema amesema. Pastor Ezekiel sio Benny Hinn, na Pastor Ezekiel sio kama Mama Rachel ambaye anangojea weather forecast tuambiwe mvua inakuja, anaenda anachungulia weather forecast nasema aje, inamwambia kuna mvua inakuja, alafu anakuja anatuambia ati ameomba mvua inakuja next week. Nani ajui msimu ya mvua hii Kenya? Nani ajui msimu ya mvua? Unangoja msimu ya mvua unakuja kutuambia ati mvua itanyesha, ati wewe ni prophet Mama Rachel. Tunajua prophet ambaye tunamsikia, ambaye tunamfuata ni Pastor Ezekiel. Na mimi najua, acha niwaambie, mimi najua ni kiongozi mgani huyo mwenye anaenda kukufa. Kwa sababu hapa kuna viongozi ambao wako juu ni wawili. Wa kwanza ni Raila Odinga, wa pili ni William Ruto. Lakini ukiangalia statement ya Pastor Ezekiel anasema huyu kiongozi siwezi mpigia simu kwa sababu ako na kiburi, achukuangi simu. Sasa mi najua Pastor Ezekiel anaongeanga na Raila. Hata venye Pastor Ezekiel alikuwa ameshikwa ni Raila alienda kumtembelea. Kwa hivyo Pastor Ezekiel akipigia Raila simu hata yezi ya mara mbili Raila anachukua.
Sema they are not
Ale.
Why are you fearing?
Kwa hivyo, kwa hiyo equation tunatoa Raila.
Don't fear. Wewe simama.
Raila is the youngest politician in Kenya. Raila hawezi kufa saa hii. Raila is younger than me. In fact, Raila is a youth. Raila is a teenager. Na Raila hana kiburi. Raila hata mimi saa zingine nampigianga na anachukua. Yeah, Raila mimi nikimpigia simu anachukuanga. Sasa Pastor Ezekiel akimpigia hata kabla iingie Raila ameshashika. Kwa hivyo Pastor Ezekiel venye amepanga hii maneno, hii question hata sio ngumu. Kiongozi anaenda kukufa ni kiongozi mkubwa wa Kenya, lakini Pastor Ezekiel hawezi mpigia simu kwa sababu ako na kiburi.
Mbona unaingia uoga ewe wewe mchungaji?
Raila hana kiburi.
Kama umeshika mamilioni ya watu
Mimi niko na namba ya Ruto kuanzia 2010 na Ruto hajawahi chukua namba yangu.
wanakuamini. Wenda ako ndani ya serikali, ako nje ya serikali.
Yes. Ruto hajawahi chukua namba yangu, Ruto hashikangi namba yangu.
Hata uende kama ni mimi. Pia mimi
Na Ruto watu wa bodaboda wanampigianga simu, achukui simu.
Mapema ili mtu ajue.
Nataka tunaangalia, tuna analyze, tunafanya analysis hapa.
Ni nani? Mjue ni nani huyo unasema.
Tunafanya analysis hapa, tunataka kujua ni nani huyu ambaye hatamaliza hii mwaka, ndio tuone venye tunaweza kumsaidia. Unajua hii sio hate speech hapa, ni Wakenya, tusaidiane. Sisi hatutaki matanga. Unajua matanga high profile inatumianga taxpayers money, na sisi kama taxpayers tumechoka kuona pesa zetu zinatumika vibaya kwa matanga, kwa mazishi. Tuliona mazishi ya Kiptum ilitucost, mazishi ya Kiptum ilitucost. Mtu alijengewa nyumba na 7 days, hiyo nyumba ikatake 100 million. Mazishi ya Kiptum was very expensive. Alafu kukakuwa na mazishi ya Ogolla very cheap, hata chakula haikukuwa. Mimi nilienda kwa mazishi ya Ogolla, na kama kawaida ukienda kwa mazishi kuomboleza au kuli kwako. Nilirudi njaa. Mazishi ya Ogolla haikukuwa na budget. It was the lowest budgeted funeral. Kwa hivyo huyu mtu mwenye anakuja kukufa, lazima tutafute njia, mbinu ya kumfikisha hii ujumbe. Nimesema Ruto mimi mwenyewe nikimpigia simu wachukuangi. Sijui ni kwa nini achukui simu za mama mboga na achukuangi simu za bodaboda na achukuangi simu za Pastor Ezekiel.
Akiambia Ruto vizuri sana
Ruto achukuangi simu za Pastor Ezekiel.
kuwa Wanandi
Mimi sijasema mtu atakufa, mimi sio prophet.
Na ameacha
Lakini prophet lazima aheshimiwe.
Huyu ni kiongozi ambaye
Kwa hivyo nimewaambia kuna watu wawili tu hii Kenya ambao ni wazito, Raila Odinga na William Ruto. Lakini Raila Odinga anachukuanga simu, anachukuanga simu yangu, hata anachukuanga simu ya huyu.
na Atwoli
We si unapiganga Raila, anachukua anytime direct.
Direct, direct.
Na anachukuanga simu ya Ezekiel, anachukuanga simu ya Ezekiel Raila.
Yeye ni tumbo.
William Ruto ashikangi namba yangu, achukuangi namba ya Omosh na achukuangi namba ya Ezekiel.
Natembeya
Kwa hivyo Wakenya mumejua ni nani kiongozi mgani ambaye hatakufa hii mwaka, ni Raila Odinga, kwa sababu anachukuanga simu.
Tunakuunga
Na hiyo maneno tumemaliza. Alafu William Ruto,
utembee, tembea huko huko Trans Nzoia.
wewe shida yako ni gani? Mbona unataka na unajua, hata mimi naona sijui kama unajua Pastor Ezekiel hajatuambia huyu kiongozi atakufa kwa nini. Mimi naona huyu kiongozi atakufa kwa sababu ya mafuriko.
Wewe ndio unaenda kuleta mwangaza kwa Waluhya.
Huyu kiongozi atakufa kwa sababu ya mafuriko.
Hakuna kiongozi kama wewe.
Hii mafuriko ni ya ajabu. Hakuna siku ambayo tumeona Runda kukiwa na mafuriko.
Anaenda anaitishanga
Hakuna siku tumeona Karen kukiwa na mafuriko. Ni this time tu.
inajaa.
Hii mvua inatafuta mtu.
Kiongozi ni wewe Natembeya.
Hii mvua inatafuta mtu. Kuna mtu ambaye anaishi Karen, hii mvua inamtafuta. Na sio mimi, na sio sisi. Sisi hatuishi huko. Na sio Raila.
Shukuru Natembeya, maana umetoka
Sio Raila. Kwa hivyo huyu kiongozi mwenye atakufa atakufa kwa sababu ya mafuriko.
kwa ukoloni
Na shauri yake inastahili, kwa sababu mbona William Ruto unatuma watoto wetu wafungue shule
wamekuwa
kwa mafuriko? Hata wafungue shule on Monday kesho kutwa.
tunasema
Na huyo weatherman huyo amesema mvua haijaisha. Amesema next week kutakuwa na heavy rains coupled with extreme cold.
kitu nasema
Kwa hivyo hii ni advice, hiyo ni advisory statement to the government of Kenya and to the people of Kenya through the meteorological department.
kila mahali,
Lakini Ruto ana ignore.
maana wewe ni
Yeye ana insist watoto wetu wafungue shule
kimalizia. Mimi nasema
ndani ya mafuriko.
ambaye tuko
Nao watoto ujue wanapanda hizi zinaitwa nini? Zinapanda school bus.
079
Na tumeona magari zenye zimebeba watu wazima zikizama. Malori zimebeba watu wazima zinazama na watu wanakufa.
of the lion
Sasa watoto itakuwaje?
na usikubali
Watoto itakuwaje kama watu wazima ndio wanazama? Watoto itakuwaje?
friend of Natembeya.
Alafu hii mvua inakuja bila kuannounce. Hata mahali hakuna mvua kuna furika sababu maji inatoka huko. Sasa watoto wakiwa kwa class, mvua itoke huko, vile ile mvua, ile maji ya Mai Mahiu ilifanya, hao watoto wata survive? Hawezi survive. Kwa hivyo naambia Bwana Ruto, wewe sijui ni nini unataka. Unataka watoto wetu wakufe ndio nini ifanyike? Sisi hatutakubali. Tumesema sisi kama wanaazimio watoto wetu hawaendi shule on Monday, na hakuna kitu yenye William Ruto atafanya. Watoto wetu sisi hawaendi shule, hatutawatuma waende wakufe kwa sababu ya William Ruto. Asanteni sana.